Karibu Tuzo Online.
Asante kwa kuendelea kutufuatilia. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuwa kwanza kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa. Dakika 90 zimekamilika katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam, huku zikishuhudia mechi ya watani wa jadi kati ya Yanga na Simba zikienda sare ya bila kufungana. Licha ya mabadiliko ambayo yalifanywa na walimu kipindi cha pili, bado hakuna dalili ambazo zilionyesha kama kuna timu iliyokaribia kupata bao. Idara za ulinzi za klabu zote mbili zilifanya vyema majukumu yao, hali ambayo iliyowafanya kutokuwa na mashuti mengi yaliyolenga lango kwa kila upande. Kwa kuzingatia ubora wa kazi hiyo, mshambuliaji kinara ya Yanga Mayele ameshindwa kufurukuta leo hii, ambapo mabeki wa Simba walijitahidi kumdhibiti. Lakini pia hali kama hiyo pia imekuwa kwa kiungo mshambuliaji wa Simba Clatous Chama, ambaye naye kutokana na shughuli kuwa pevu alishindwa kumaliza mchezo huo, ambapo alifanyiwa sub na nafasi yake kuchukuliwa na Rally Bwalya. Kwa sare hii Yanga wanafikisha alama 54 na Simba anafikisha alama 42 na kufanya pengo la alama kuwa 13 baina yao. Karibu sana tutazame kauli ya AHMED ALLY baada ya mchezo huu kuisha. Baada ya mchezo huu kuisha, AHMED ALLY anasema, hongereni mashujaa wetu, hongereni wapinzani wetu, matokeo ya dabi yanapaswa kuheshimiwa. Good football kutoka kila upande. Ni mechi yenye hadhi ya dabi na inatia faraja kuona dabi yetu inazidi kuimarika, ila siamini tumewakosaje? Hiyo ni kauli ya AHMED ALLY ambayo ameweza kuisema baada ya mchezo kumalizika. Unaweza kutuambia maoni yako ni yapi juu ya hiki ambacho amekizungumza, lakini pia umeuonaje mchezo wa hii leo Yanga dhidi ya Simba NBC Premier League? Tuambie kwenye comment section hapo chini. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kuendelea kupata taarifa pamoja na video zetu mbalimbali ambazo huwa tunakuwekea hapa.